Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media? Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yanazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Sipo karibu na studio, lakini hilo haliwezi likazuia tusije tukazungumza. Mimi ninaona Rais William Ruto ni kupoteza, anapoteza uchaguzi wa mwaka 2027. Muniulize mbona ninazungumza hivyo. Kulingana na mimi, rais ameweza kupoteza uchaguzi wa mwaka 2027 wazi. Kwa sababu gani? Mlima Kenya wameweza kumkataa. Na kipindi ambapo Mlima Kenya waliweza kumkataa Rais Ruto, rais aliweza kuamua kufanya urafiki na eneo la Western part of Kenya, yaani eneo la magharibi, mahala ambapo wako na kura zaidi ya milioni 2.2. Kwa hivyo Rais Ruto, kutokana na kwamba aliweza kupata kura karibu milioni 4 kutoka eneo la Mlima Kenya, akaona kwamba Mlima Kenya wamekwisha hama kutoka kwa serikali yake, kwa sababu aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, na vile vile Rais Ruto aliweza kukataa kutimiza ahadi za kampeni za eneo la Mlima Kenya. Akaamua sasa kitu kilioko, wacha afanye urafiki na Western part of Kenya, mahala ambapo Raila Odinga amekuwa akifurahia sana uungwaji mkono, kwa sababu this time round Raila atakuwa anagombea kiti cha African Union na William Ruto yuko na matumaini kwamba Raila Odinga ataibuka mshindi, ndiposa aweze kupata ule uungwaji mkono wa Raila Odinga kutoka eneo la Western part of Kenya. Akaamua kufanya urafiki kuelekea eneo la Western, akafanya ziara ya almost 6 days eneo la Mlima Kenya, yani eneo la Western part of Kenya, akipiga kampeni hapa na pale. Lakini sasa viongozi wa Western part of Kenya wakiongozwa na George Natembeya, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia, ameweza kujitokeza na kusema kwamba hamna kitu ambacho William Ruto aliweza kukifanya katika ile ziara ambayo aliweza kuenda upande wa Western part of Kenya, bali ilikuwa ni siasa tupu. Na Natembeya anasema kwamba hawaendi kuruhusu eneo la Western part of Kenya liweze kupigiwa siasa peke yake, huku maeneo mengine yakipokea maendeleo. Na nielewe mpenzi mtazamaji, ninakuomba kwanza kabisa msikilize George Natembeya jinsi ambavyo analonga, ili tuweze kurudi tuzungumze mengi tena zaidi.
Onye vizuri. Juzi rais amekuwa Western siku 6. Hata alikuja hapa Mount Elgon. Alifungua nini huko? Mimi mwambia rais ukweli. Kuna wale ambao wanamwambianga ukweli, uongo. Sasa walimleta siku 6 wakamzungusha Western. Alifungua nini? Mimi nikisema Western hakuna maendeleo, mimi husema ukweli. Sasa wanamwambia kuja fungua hii soko. Waziri president akifika pale anapata soko ilijengwa 2000. Na umeweka kibao hapa officially opened by His Excellency. Mimi kama leo nikitoka naambia chifu naangusha hiyo kitu. Wanampeleka mahali pengine kwenda kufungua transformer. Rais wa Kenya. Hata hapa Trans Nzoia kuna wakati rais alikuja hapa, tukazunguka na yeye tukapeta pale Molem. Wanapeleka president kwenda kufungua tap ya maji. Hadi Konangola Kiptoko ati water supply ati maji imefika hapa. Mimi nilikuwa naomba Mungu hii maji wamefungua wasiwache iteremke kwa dakika 10. Maana hiyo ndio tangi maji ingekwisha. Maana nikatangi kameweka kule nyuma, rais anakuja kufanya nini? Kulaunch. Wanakudanganya rais, hao watu wanakudanganya. Sikiza watu ambao wanakuambia ukweli. Hii upande wa magharibi hakuna maendeleo. Na kuna watu wawili wamekaa na wewe huko. Tumesema tawe. Tumesema nini? Tumesema tawe, hatutaki hao watu. Na mimi naongea kama Irungu amelala pale, Irungu pia angewaambia kwa macho kwamba tawe. Si ndio? Hakuna, hatutakubali watu watubebe hiyo maneno tena. Sasa wewe uko kwa serikali. Umekuja na president. Unaomba president barabara amekaa hapo na wewe ni MP hujaweka kwa budget. Unataka president akisimama aseme nini? Akisema tutatengeneza hii, baadaye mnasema alikuwa anadanganya. Mlikuwa mnataka aseme nini? Mnaomba kitu ambaye hamjaweka kwa budget. Siasa ya uongo ya kudanganya wananchi.
Mambo sisi tumekataa. Ama namna gani watu wetu? Na watu wetu nataka tukubaliane kitu kimoja kwamba rais wa Kenya wa mwisho ambaye ni mwanasiasa wacha kuwe Ruto. Ama namna gani? Kuanzia hapo chagua administrator kama mimi. Ama namna gani? Hii dunia tutabadilika, itakuwa mzuri, maana tutapanga watu sawa sawa. Hii ya kudanganyana, hii siasa ya kudanganyana ya porojo porojo hii sisi hatutafanya.
Ninakukaribisha mpenzi mtazamaji, tusonge mbele na taarifa zetu. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, kwa sababu ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo namba 1 cha Kenyan Media. Na asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kutununulia kahawa. Mwenyezi Mungu awabariki. George Natembeya is doing the Lord's work. Kipindi ambapo Musalia Mudavadi, kipindi ambapo Francis Atwoli, kipindi ambapo Moses Masika Wetangula, kipindi ambapo Dan Wanyama na viongozi wote kutoka eneo la Western part of Kenya wameweza kuamua kuingia ndani ya serikali na kuweza kuwadanganya wananchi kwamba wamewaletea maendeleo. George Natembeya yeye ameweza kujitokeza akisema kwamba hakuna siku ambayo rais atatoka Nairobi aende Western part of Kenya aende kuwadanganya wananchi akiwa. So what George Natembeya is doing, he has started to deconstruct William Ruto's rally in Western part of Kenya. Have seen George Natembeya saying that President William Ruto went to western part of Kenya for almost 6 days to open a market that was built almost 2000. 2000. Yani anasema tu kwamba rais aliweza kuondoka Nairobi akaenda kufungua soko ambalo lilikuwa limejengwa mwaka 2000. 2000 juju. Alafu Rais Ruto anatoka Nairobi anaenda kufungua ile soko. Kitu kingine ambacho kimeweza kunishangaza, George Natembeya anasema eti kwamba rais anaondoka kwenda kufungua maji. Yaani wanaleta maji kwa vibuyu wanaweka ndani ya mtungi, rais anaenda kufungua maji. Alafu George Natembeya eti kwamba akasema kwamba rais angefanya makosa hivi, waachilie ile tapu ya maji iendelee kumwaga maji for almost 20 minutes, maji yataisha. Na rais kipindi hicho ameenda kufungua maji. What kind of shame is that? Rais anatoka Nairobi anaenda kufungua kitu ambacho kinaitwa transformer. George Natembeya anasema kwamba kipindi cha kudanganya wananchi kimeweza kuisha. Na nielewa? Mambo ya Musanga alile yameweza kuisha. Number one, what I've realized from George Natembeya, Natembeya ameweza kuamua kuweza kuambia wana Western part of Kenya kwamba musikubali kudanganywa jinsi ambavyo wana Mlima Kenya waliweza kudanganywa. Because George Natembeya angekuwa na haribu wakati kuambia kwamba rais anatoka Nairobi anaenda kufungua transformer, anaenda kufungua soko ambalo liliweza kujengwa 2000. Kwa hivyo George Natembeya anawaambia Western part of Kenya, musikubali kuingia kwenye ndoa ya William Ruto baada ya Ruto kukosana na Mount Kenya. Number 2, George Natembeya is exposing President Ruto that he has started to launch fake projects so that he can campaign for himself. Ruto ameanza kufungua miradi ambayo haifai kabisa, miradi ambayo ni gushi, miradi ambayo haipo ili kuweza kujipigia kampeni. Mfano, unaona George Natembeya anasema eti kwamba ameenda kufungua barabara, ameenda kufungua soko ambalo liliweza kujengwa 2000 years. 2000, the year 2000 ndio rais ameenda kufungua. Alafu rais anatoka Nairobi anaenda kufungua transformer. Rais anaenda kufungua kitu ambacho hakipo. Mambo haya yameweza kuonyesha Rais Ruto kwamba ameenda kuanza kufungua project ambazo hazipo ili mradi kuweza kujipigia kampeni. Number 3, George Natembeya is exposing President Ruto that President Ruto is desperate for votes. Kwa sababu mliweza kuona alikosana Mlima Kenya, Sasa anataka kufanya urafiki kuelekea western part of Kenya, aenda apate kura za western part of Kenya. Sasa hicho ndicho kitu ambacho mtu ambaye anaitwa George Natembeya ameweza kugundua. President Ruto yuko desperate kuweza kutafuta kura, na hivyo basi ameweza kuamua kusema kwamba hataweza kuruhusu uongo na ukora uweze kujaa eneo la western part of Kenya. And that is the reason as to why ameweza kusema kwamba uongo tawe. George Natembeya is doing a nice work. So Natembeya kitu ambacho ameweza kuamua kukifanya ni kuosha uchafu wote ambao Rais Ruto na wenzake waliweza kuweka eneo la western part of Kenya kipindi ambapo waliweza kuenda pale kwa ziara ya siku 6. Natembeya yeye mwenyewe anajua kwamba Rais Ruto alipeleka uongo mwingi, Msanga lile Mwatani Agosho, hayo yote ndiyo George Natembeya anataka kuosha kabisa. Anataka kuosha eneo la western part of Kenya likue safi, uongo wote uweze kuondoka, because William Ruto as we speak now he is desperate. Mount Kenya wameweza kuhama na kura zao zote. Sasa hivi Ruto anataka kutafuta kura kutoka upande wa western part of Kenya aweze kujazia na kura zingine. Kisii hawawezi wa compare. Luo Nyanza sio wote watampea. Sijui wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi? What can you tell George Natembeya? Mimi ninaomba kila sehemu tukue na watu ambao ni wa kusema ukweli kama vile George Natembeya, because in Mount Kenya we have Rigathi Gachagua. In western part of Kenya we have George Natembeya. In Kisii we have Senator Onyonka. Maeneo mengine bana, na nyinyi mkuwe na viongozi kama Rigathi Gachagua, kama vile Senator Onyonka, kama vile George Natembeya, wale ambao watakuwa wanazungumza ukweli. Ukweli ni kwamba hii serikali imeweza kufeli. Sasa hivi wanataka kufungua vijimiradi ambavyo havipo ili kuendelea kuwadanganya wananchi, kujitafutia kura za mwaka 2027. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.